Moja. Kuna vitu vingi vya kutosha tunataka kujua. Bana, mtaa nilotembelea kidogo nimeenda, tumekuja kumtembelea balozi. Sasa mi nataka nimpe challenge tu moja balozi. Kutokana ni balozi, ngoja nimpe challenge moja. Balozi, shikamoo.
Jambo.
Unaendeleaje mama? Ungesogea kidogo kwenye mic hapa.
Jambo za kwenu.
Salama kabisa. Hivi balozi, unamjua huyu mtu kwenye picha hapa huyu? Huyu mtu hapa kwenye picha huyu. Unamjua vizuri? Anaitwa nani?
Jina lake halisi anaitwa Baraka au Piro.
Piro. Ah, okay, kama jinsi ulivyosikia bana, hatujai kujuaga kwamba bana huyu jamaa anaitwa Piro au nani? Baraka bana, kumbe ni baraka za Mungu. Balozi, si tuko mtaani leo, tunataka kidogo utuambie, maana hapa uwaga kuna movement nyingi zinafanyika sana kwenye mtaa huu. Tunataka utuambie nini ambacho unahisi vijana kwa kupitia hii movement ambao wanafanya hapa, kitu gani waviongeze, vitu gani watoe balozi?
Cha kwanza, hivi vitu vyao wanavyofanya kweli tunavipenda, maana ni watoto wetu wanaonyesha vipaji vyao.
Ndio
Lakini cha kwanza kabisa, yani wajitahidi katika hiyo movement yao kusiwe na wanafunzi.
kabisa.
Yani kusiwe na mwanafunzi yoyote, awe wa msingi awe wa sekondari, asiwepo, kwa sababu mtoto anapocheza ule mziki, kesho hata akifundishwa shuleni hakuna atakachoshika, akili yote itakuwa kwenye mziki, hata kama ana kipaji.
Hapo hapo balozi, kidogo nikuulize, maana kupitia wao wanafunzi, kuna wanafunzi kule shuleni pia uwaga ni wanamuziki wanachana kule shuleni. Hata sisi zamani tulikuwa tunaimbaimbaga zile nyimbo kama unakumbuka.
Nakumbuka sana, lakini hii inatakiwa ifanyike shuleni, sio mtaani.
Kwa hiyo balozi, umesema watoto wa shule au ni kuanzia muda au muda fulani waende nyumbani au
Sawa. Tunaendelea kusiwepo na wanafunzi, cha kwanza. Cha pili, inatakiwa wakifanya hivyo vitu vyao ifanyike kwenye mwanga, hata waanze asubuhi, ni ruksa. Waanze hata kama ni asubuhi saa 1, mwisho ikifika saa 12 mwisho, au hata ikiendelea sana saa 2 ifungwe.
Basi balozi, tumekuelewa na taarifa hiyo uliotupa nadhania itafika kama ipasavyo, na sisi tunashukuru kwa muda wako, maana tulikuwa tunataka kwanza ndo tunaanza. Bahati nzuri balozi umetuambia, nadhania mrejesho mzima na watu wote wamekusikia, watazingatia maamuzi yako. Sidhani kama vijana wanaweza wakakupinga.
Sidhani kama watapinga, kwa sababu kama mtu ana jambo lake ambalo ni zuri, akishauriwa na kiongozi, sidhani kama atapinga. Na cha tatu, wavae mavazi ya heshima wale wasichana, wasivae mavazi ya kujizalilisha, wavae mavazi ya heshima, wafanye kitu chao cha heshima.
Kwa hiyo balozi, inavyoonekana onekana kuna wasichana wanakuja wanazidi kufundisha maadili mabovu watoto wadogo ambao wanaokuwa jinsi wanavyozidi kuwaona.
Ndio maana nakwambia ye wavae nguo ambazo ni zina maadili mazuri, nguo ya heshima. Kwani ukivaa nguo ya heshima si utaonekana? Mbona nyewe hao wa vijana hawajawahi kuvaa nguo ya ajabu hata siku moja, wanavaa kwa heshima sana. Sisi wanawake sasa ndo matatizo yako hapo.
Basi Mheshimiwa Balozi, tumekusikiliza na hii taarifa itafika kama ipasavyo. Tunashukuru kwa muda wako balozi. Asante sana.
Haya, nashukuru, karibuni sana.
Asante. Balozi.